Nataka uniambie sababu tatu ambazo ni muhimu zinazopelekea wanawake wanaachana na wanaume.
Tamaa.
Ya kwanza, ya pili,
Ya pili tamaa, ya tatu kutokuridhika.
kuridhika kivipi?
Kuridhika na vidogo, anataka mambo makubwa wakati life yao bado ya chini.
Nataka uniambie za ndani bila kuficha. Ni sababu zipi? Toa sababu tatu ambazo zinapelekea mwanamke anaachana na mwanaume au wanawake wengi wanaachana na wanaume.
Sababu ya kwanza, mwanaume kama niridhishi na kanewa ni.
Sat TV, in God we trust.
Yo, mambo ni vipi bwana mwanafamilia Sadi TV, natumai uko poa, uko fresh pia umepoa kwenye screen yako unatazama ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa wakati huu. Mimi naitwa Kishua Chacha Brown, akiwa official presenter. Behind the camera bwana akasimama mtu badi Seldo HD analiwakilisha na kuletea burudani kwenye simu kiganjani kwako, unapoa kama kawaida bwana, kama kawaida yetu bwana, kupitia Sikiza Bonga tukiwepo mtaani bwana, kwenye mechi kama hizi tunatoka na wale mapiskali. Bwana leo bwana kuna zawadi fulani ambayo tumeiandaa kwa pisi ambayo atakwenda kutoa sababu tatu ambazo zinapelekea wanawake kuweza kuachana na wanaume. Sababu tatu ambazo ni muhimu, basi tutakwenda kumpa zawadi ambayo tumeweza kuiandaa. J4, tunaenda kuishi na mapiskali watuambie sababu tatu ambazo zinapelekea wao kuweza kuachana na wanaume. Atakayeshinda tunampa biskuti ngapi?
Atakayeshinda anatakiwa apewe biskuti 6 kwa sababu amejitahidi. Si swali ni sababu tatu.
Yes.
Na akishinda lazima apate biskuti 6.
Sita.
6 tunajumlisha kila swali mbili, swali mbili, jumla 6.
Basi sawa, tuanze na huyu hapa. Wewe dada, mambo zima?
Poa.
Unaitwa nani?
Vero.
Veronica. Wewe mzuri bwana.
Asante.
Sawa Veronica, mimi kuna zawadi fulani nimekuandalia hapo kidogo, umeona? Kuna kibox cha zawadi hapo. Bwana, nina swali moja. Uniambie sababu tatu muhimu ambazo zinapelekea wanawake wanaachana na wanaume.
Hata mimi sielewi.
Uelewi? Hujui sababu hata moja. Kuna zawadi na kupita.
Na mimi sina haja zawadi la sielewi mimi.
Basi angalia kule, angalia kule.
Kwa zawadi gani nakaa kwenye kibosi cha hivi?
Basi saa mambo mzima?
Mimi poa.
Iska leo mzuri bwana.
Asante na pia.
Sawa bwana, kuna gift bwana, sasa unajua mpaka uone. Hii.
Kwa hivyo mchafu mchafu hatuamini kama mna chochote.
Basi sawa. Mimi nataka uniambie sababu tatu ambazo ni muhimu zinazopelekea wanawake wanaachana na wanaume.
Tamaa.
Ya kwanza, ya pili,
Ya pili tamaa, ya tatu kutokuridhika.
kuridhika kivipi?
Kuridhika na vidogo, anataka mambo makubwa wakati life yao bado ya chini sana.
Hiyo ndio ya pili.
Ya tatu inategemea sasa na kila mtu na malezi yake. Labda huyo mtu alielewa kwa malezi ya hivyo hivyo ndio maana anamshinda.
Au vipi? Jeff, umesikia ilivyosema bwana? Eti sababu ambazo zinapelekea wanawake wanaachana na wanaume kwamba cha kwanza ni tamaa, cha pili malezi, alafu cha tatu umesema tatu nini?
Unaenda wapi sasa? Malezi.
Malezi.
Kila mtu na malezi yake aliyolelewa na wazazi wake.
Kwa ndio anapelekea wanawake wanaachana na wanaume.
Kila mtu na malezi yake.
Unasema
Huyu hapa ni mshindi. Bana, mshindi wa kwanza ni huyu hapa kwa sababu amejibu inavyotakiwa na hakuna utofauti. Tunaishi naye, zawadi zake tunampa.
Asante. Bado ninazo.
kuna wewe. Haya. Mambo. Haya, mambo. Kwa uzuri wote huo. Ay, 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 ay. Bwana moto unalia, moto unawaka kama vipi? Bwana twende hivi tunawasaka wale piskali, inabidi tuzifahamu sababu ambazo zinapelekea wanawake wanaachana na wanaume au wanavunja mahusiano yao, au vipi bwana? Na moja kwa moja Seldo HD uko makini umekaa, kuna pisi tunaiona hapa, au vipi bwana? Sema waga hatuna muda wa kupayuka payuka. Dada mambo. Ay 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 ay, mambo. Shuka kidogo basi. Bwana, moto unawaka. Pisi nashindwa kujiamini, ila all in all bwana tunamwona Piskali kapoa kipande hichi hapa. Kitengo ni unyama unyamwidu. Haya we ududu. Bana sister, kuna zawadi yako hapa. Ukishinda unapewa zawadi yako. Nahitaji uniambie sababu tatu ambazo zinapelekea wanawake wanaachana na wanaume au wanavunja mahusiano. Sababu ya kwanza,
Kama eleweki,
kueleka kivipi?
akiwa amezingua tu,
Ndio sababu inakufanya unaachana. Haya pili,
akinipenda nampenda.
ili kuachana sasa, sababu ambazo zinapelekea wewe unaweza labda ukaachana mpenzi.
Sasa sababu
Sababu ya pili,
kuhusu
yaani labda kitu ambacho kinapelekea wewe kuweza kuachana mpenzi wako.
yani.
Kama Dada wengi nini?
Akiwa ana vigezo vya kukaa na mimi.
Kama vigezo gani?
Kunitest kila mara. Yeah.
Nyingine?
Nyingine kama
Ndio nataka uniambie.
yani uniulize tena.
Basi sasa ni kitu gani kingine ambacho kinaweza kapelekea kuweza kuachana na mpenzi wako? Mbali naye kukutest kila mara.
Nikiona mwenendo wake ni mbaya.
Mwenendo kama upi?
Wa kiuni yani.
Kiuni eh? Hiyo kama ni muni muni una ya tatu labda.
Kama natema. Nimeshamaliza.
Wewe unaona kama kajaribu.
Maana huyo pia kafaulu swali mbili. Swali la kwanza amekwenda chali, la pili iko sahihi kwa sababu mwanangu zingatia, akija kuzingua chali ya mwelewani unakuwa na mtema. Ya, sasa ongera, inatakiwa upewe zawadi yako.
Zinamtosha.
Bado zake alifaulu swali mbili.
Zinamtosha. Na basi sawa.
Haya, bana bado tunabonga.
Bana, zawadi ni zawadi au vipi bwana? Kama kawaida moto ni moto. Mambo wanawake wanaachana na wanaume. Sababu ya kwanza tunaanza nayo.
Sababu tatu.
Tatu tu.
Tatu tu.
Tu.
Na zawadi zako ziko hapa.
Za ukweli sasa, yani kwa mwazi.
Hapana, ngwana.
Hapo ndio usijifanye kama watu mudu.
Nandi nandi nandi.
Tukuchekelea sana, unaonekana kama watu mudu mudu vile.
Haya, tuambie ya kwanza za ndani sasa, zile za chini ya carpet.
Tupate sababu tatu.
Za chini. Sasa mwanamke akikutana na mwanaume yule, yani mwanaume ambaye anaishi naye na ampendi, yani anaweza akafanya chochote kile, yani anafanya maafuzi, simpendi, hata niachane naye sijali.
Anaweza
Yani anaweza akamwacha hivyo tu, anamwacha.
ni yale mapenzi ambayo sio ya kweli yanasababisha mwanamke aachane na mwanaume.
Ndio.
Haya, pili.
Ya pili ni kufuatana na mwanaume na mwanamke ambavyo yani wanaleana, unasikia? Wanaweza kuwa wanatongozana, ila unakuta yani hawapatani, unakuta sana, ndio inatuma wanakuja wanaachana.
Mgogoro hapa na pale. Sawa, cha tatu.
Ya mwisho.
Ya mwisho ni ndani tu.
Ndani kivipi? Nataka tu sasa.
Hapo ndani hapo hapo. Hapo ndani hapo.
Huko nataka uchimbe sasa, nataka tufiche nini?
Hapo. Ya mwisho hapo.
Ndani sasa, kama mwanaume aniridhishi, mimi nakaaje naye kwanza?
Kuridhisha kivipi sasa? Ndio tunataka kujua.
Nini kivipi? Kama hajui kufanya.
Haya bana, haya.
Hiyo leo kali ya moto. Je, unasemaje hapo?
Bana, naona tuishie hapo. Huyu ni mshindi. Sababu zake ni maalum, afu nukta.
Apewe zawadi huyu.
Kama upelekei moto shemeji, anaondoka. Kama mpelekei moto shemeji anaondoka.
Kwa tujikaze.
Jukumu.
Kujikaza, yani mjikaze. Yani hata kama una kadogo, yani jifunze kuitumikisha.
Bana, asante.
Huyu apewe zawadi huyu. Ya leo kali. Asante sana bwana. Bwana, bado tunaendelea. Huyu hapa tunaishi naye. Mambo mzima?
Po.
Mbona kama unanibetua, unanishusha, unanipandisha. Mpaka naishi, yani naishiwa hamu.
Naishia mwani.
Au unaitwa nani?
Hapendeki.
Kuna zawadi hapa nataka uniambie zile sababu za ndani kabisa, ni zile za chini chini ambazo ni uhakika. Tatu tu ambazo zinapelekea wanawake wanachana na wanaume.
Kucheat.
Kuchiti ya kwanza, ya pili, kuchiti kama vipi labda?
Haujui kucheat au?
Ndio nataka uniambie.
Yaani kucheat ukimfumania na mwanamke mwingine.
Kwa upande wa mwanamke au mwanaume?
Kwa upande wote mbili.
Aha. Ya pili?
Hiyo sasa. Ya pili sasa mwanangu.
Ya pili mpaka anacheka, kuna kodi hapa. Ya pili.
Ya pili. Ya pili, sababu yo. Mungu wangu.
Au umeisha basi umechemka mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Darling Queen.
Sawa bwana, mimi nataka uniambie za ndani bila kuficha. Ni sababu zipi? Toa sababu tatu ambazo zinapelekea mwanamke anaachana na mwanaume au wanawake wengi wanaachana na wanaume.
Sababu ya kwanza mwanaume kama niridhishi na kana nini?
Kuridhisha vipi?
Hii kwenye tendo la ndoa kama nifikishi na kana nini sasa?
Kukufikisha. Ah, wewe. Ili ufike sasa. Inatakiwa iweje?
Ili nifike inatakiwa yani
4, 5, 6.
ili nifike mimi inatakiwa kwa yani au ni mwanaume ambao ananiridhisha kwa sababu wanaume milioni ipo tofauti, gisi mpo tofauti na ndio gisi milioni ipo tofauti. Kama kwa kadogo na mepelekea mke mkubwa.
Kwa hiyo inapelekea yaani mnaachana. Aha, ya pili.
Ya pili, kutokutulia kwa mwanamke inawezekana mkaachana. Mwanaume anaweza kuwa anakupenda serious lakini unakuwa utulii. Aya, anaweza akakuacha au mwanaume usipotulia mwanamke anaweza akakuacha.
Hivi labda kwa madada au wanaume kutokutulia labda waga inasababishwa na nini?
Wanaume kutokutulia. Yaani wanaume nyinyi ni malaya sana. Wanaume na wewe wote upo, wanaume wote ni malaya.
Wanasikia ati wanaume malaya sana.
Ah, uongo.
Sasa kitu cha msingi na sababu ya msingi inasababisha mpaka wanaume wafike kufanya hivyo. Unaweza kukuta mwanaume anakupenda mapenzi ya dhati, ila wewe unayempenda kampenda mwingine. Unaweza kuwa unanipenda, unanipa nachokitaka, ila nina kibango pembeni.
Au vipi?
Ai, sasa wewe ukiona nipo hivyo lazima
Ya tatu.
Ya tatu ya mwisho.
Huyu anaenda.
Ya mwisho ndio mshindi wa leo.
Ya mwisho.
Aya, mwisho mimi siwezi.
Pita. Basi sawa. Wewe umesema bwana mwanaume kutofikisha. Wewe.
Bana, wewe unataka kuleta mengine wewe, unataka kuleta mengine.
Wewe. Sawa bwana. Huyo pesa hadi yake huyu.
Mimi naona hawa watu wamejitahidi. Majibu yake yametosheleza. Dada vile vile amejieleza vizuri inavyotakiwa. Kwa hiyo kikubwa pesa zawadi yao, kwa sababu ni vigumu mwanamke anafika hatua ya kuweka mambo yote wazi. Afu sikiliza.
Imekusumbua eh?
Hamna
Ushawahi kukutana na mwanaume ambaye hajawahi kukuridhisha?
Ah, huko umefika mbali sasa, tumeishia hapo.
Bana, asante.
Aya, asante.
Akapewa bwana, moto ni ule ule. PC hapa. PC hapa tunaishi nayo.